Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS na leo tunakutana tena kwa mara nyingine nikiwa napiga story na SOPHY almaarufu kama SOPHY wa JUA KALI. Inakuaje SOPHY, mzima?
Mzima.
Mambo anasemaje?
Tafe.
Eka eka nyingi sana, uko busy sana. Nyinyi mnashuti kila siku eh?
Inategemea.
Okay.
Sio kila siku kwa upande wangu, lakini production kila siku.
Au kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana labda ukawa na wiki mbili sometimes za kupumzika, tatu ushuti.
Wiki moja.
Au wiki moja tu. Okay. Mambo vipi lakini?
Tafe.
Maisha na mengine.
Tunapambana.
Mambo ya jua kali na nini. Hongera, kazi nzuri sana. Naona kinachofanyika Jua Kali sio kitu kidogo. Jua Kali ni naweza kusema ndo number one series kwa sasa. Sijajua kwa channel zingine, lakini kwa upande wa DSTV.
Na tunajitahidi sana Jua Kali na kazi nzuri inaonekana, kitu kizuri kinaonekana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Watu sasa hivi wamekupatia hiyo lebo kwamba wewe ni SOPHY wa JUA KALI. Unaionaje hiyo?
Kongo ni sawa. Kwa sababu nilipotea kuna kipindi
Yeah.
mambo ya kulea na nini, kwa hiyo watu walikuwa wameshanisahau. Kwa hiyo nimerudi, watu walikuwa wanajua kama Neema wa 20%.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi watu Neema wanamjua ni yule mtoto mdogo. Kwa hiyo nilivyoona Jua Kali nikasema hii ndio kitu ambayo itanirudisha mjini. Kwa hiyo kaona SOPHY Jua Kali inafaa.
Okay. Kwa wasiofahamu, wafahamishe kidogo kuhusiana na Neema wa 20%. Tumzungumzie Neema wa 20% kidogo sana.
Neema 20% ni miaka kama nilifanya ile movie 2009.
2009 eh? Yeah.
Kwa hiyo ile movie ilikuwa inaitwa Furaha Iko Wapi 20%, ambayo nilifanya na msanii 20%.
20 mwenyewe, yeah.
Movie kwa hiyo ni kule nilifanya vizuri, watu wakanifahamu kama Neema wa 20. Kwa hilo jina likaendelea mpaka sasa hivi watu kuna wengine wanajua Neema na ambao wamenifahamu kwenye Jua Kali
Wanakujua kama SOPHY.
wanajua kama SOPHY.
Jina lako halisi ni nani?
Naitwa Asfa Omari.
Asfa Omari. Okay. So, umekuwa unahama na kazi yako. Inakupatia picha gani? Kwa maana gani kwamba kipindi kile umecheza movie na 20 ukapewa jina la Neema wa 20%. Sasa hivi kwa jina la SOPHY, SOPHY wa JUA KALI. Inakupatia picha gani kwamba unafikiri kinachofanyika, unachokifanya kinawafikia watu sana na ndio maana wanakuwa wanakuvisha hayo majina ya movie ama series ambazo unazicheza?
Inawezekana pia kwamba watu wanapokea kile ambacho nakifanya kwa wengine, kwa sababu watu wengi kwanza wamezoea kuniona nalialia sana.
Yeah.
Yaani watu wameshajua kwamba yule ni mtu ambaye anapenda kulia. Kwa hiyo Lamata akaja kunibadilisha kwamba wewe unatakiwa ubadilike, watu waone kitu kingine ambacho unacho.
Mlizi sana. Okay.
Kwa hiyo akaniambia unatakiwa uwe hivi. Mimi maisha yangu ya kawaida sio mwongeaji kabisa, siwezi kuongea.
Wewe ni mpole.
Ni mpole.
Na kweli wewe ni mtu wa kulialia
Nikiwa na hasira, nalia kwa sababu naweza nikaongea nikakukwaza, na kuaga na maneno mabaya sana nikiwa na hasira.
kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida. Okay.
Kwa hiyo ili nisikwambie kitu kibaya, nikilia ndo hasira zangu zinakuwa sawa. Kwa hiyo maisha yangu ya kawaida naliaga sana.
Okay. Okay.
Nalia kwa kitu. Yaani mimi ni mtu ambaye siwezi kuongea. Yeah.
Okay. Mwanzoni sana ulikuwa unaniambia kwamba baada ya Jua Kali ni kama imekurudisha, lakini kuna kipindi cha kulea hapa katikati umepitia. Na kwenye page yako ya Instagram pia naona kuna watoto kama wawili waga wanawaposti. Ni wanao kabisa wale.
Watoto wangu
Ni mapacha ama umri umetofautiana?
umri tofauti.
Okay. Wana umri gani wote? I mean kwa mmoja mmoja.
Mtoto wa kwanza ana miaka 7 anaitwa Jas, na mtoto wa pili ana miaka 5 anaitwa Javed.
Oh, Jafet.
Javed.
Oh, Javet. Okay, okay.
Yeah.
Nice. So SOPHY ameolewa ama maisha yako yakoje nje na maisha hayo tunayajua?
Sijaolewa.
Okay.
Na sijui kama niko kwenye mahusiano au siko kwenye mahusiano, lakini niko kwenye mahusiano usiojulikana nahusiana na nini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umezungumzia kuhusiana na kwenye maisha ya kawaida wewe ni mpole sana. Hebu nifahamishe mazingira ambayo umekulia. Wewe umekulia wapi? Lifestyle yako Ilikuwaje kabla ya kuja kwenye ulimwengu wa watu kuona na kukutafsiri ama kukufikiria vile ambavyo unaigiza na mambo mengine?
Mimi nimelelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi nimekuwa na mama, na mimi nimezaa nikiwa na umri mdogo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nimezaa nikiwa na miaka 20.
Okay.
Kwa hiyo yani maisha yangu sio ya furaha sana wala sio ya huzuni sana, ni ya katikati. Kwa hiyo yeah.
Ulizaa kwa sababu kuna wengine wanazaa kwa sababu changamoto tu za maisha, sometimes wanakumbana na vishawishi na nini. Kwako wewe ilikuwaje? Na ni kitu ambacho naona ilikuwa kama ni mistake?
Sikuwa na plani ya kuzaa.
Okay.
Nilikuwa na tamani nije nipate mtoto wangu wa kwanza nikiwa nimeolewa.
Okay.
Lakini imetokea nimepata ujauzito, basi kwa sababu sijawahi kutoa mimba na siwezi kuua mtoto, nikaamua kuzaa.
Okay.
Yeah.
Kipindi hicho unapata ujauzito ulikuwa katika maisha gani? Like maisha yalikuwaje na familia?
Maisha magumu kwa sababu nilikuwa nafanya movie ambazo pia Lamata alikuwa ananisimamia. Nilikuwa nafanya movie, lakini maisha ya movie watu wengi walikuwa mnajua kipindi kile yalikuwa hayalipi sana kama sasa hivi.
Hiyo mwaka gani unazungumzia?
Muda mrefu, piga mimi nimepiga mahesabu, nimejifungu mtoto wangu wa kwanza na miaka 7.
Miaka 7.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo yani
Ni changamoto nyingi sana, sarakasi nyingi sana hapo katikati.
changamoto ni nyingi, lakini unapambana nazo hasa kwa kuzaa wa muda ambao wewe hujataka kupata mtoto.
Yeah. Okay.
Changamoto zinakuwa ni nyingi kwangu na upande mwingine, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea hivyo.
Kuna binti mdogo sasa hivi anakutazama na pengine ashakutana na hiyo ambayo wewe ilikukuta kupata ujauzito katika umri mdogo, lakini kuna mwingine hajapata ila ni mdogo pia anakuangalia sasa hivi. Nataka umjengee picha ya kilikuwa ni kipindi cha maisha gani kwako wewe kuona kwamba umepata kitu ambacho hukukiplan. Like ilikuwa ni kipindi cha namna gani? Psychological kwako, lakini pia kwa upande wa familia yako kulikuwa kuna mazingira gani kipindi hicho?
Mimi nataka nimwambie, naomba niangalie kamera. Nataka nimwambie binti ambaye ananiangalia sasa hivi, yuko labda anaona labda kuzaa mapema ni labda sijui, lakini nataka niambie kwamba ni rafiki yangu, usije ukazaa kwa sababu tu labda umemwona mwanaume ana hela, au umezaa tu kwa sababu umeona labda nitapata maisha yangu yataenda. Unajua kuna watu wengine wanazaa kwa sababu wanaona kwamba huyu mtu ataweza kunisaidia ambaye nazaa naye. Mimi nimepigika.
Okay.
Nimepigika kwenye kulea watoto, nimepigika mpaka sasa hivi mimi ndo nakula usichana. Sasa hivi na miaka 27. Yaani mimi sasa hivi sasa ndo nakula usichana wangu. Miaka yote ndo nakula usichana wangu, lakini bado pia napambana na watoto.
Okay.
Kulea watoto sio kitu rahisi. Yaani kulea watoto, hey. Hasa unakuwa umelea watoto labda na mtu amko wote, mko mbali, hata kama anahudumia kila kitu, lakini ukiwa peke yako ni peke yako, na mkiwa wawili ni wawili tu. Rafiki yangu, usizae kama hauna mwanaume wa maana au hajakuoa.
Okay.
Usizae. Mjini kugumu. Kulea mtoto sio kitu rahisi. Hata kama mwanaume anahudumia, ananunua kila kitu, lakini kulea mtoto ni kitu kingine.
Okay. Wewe ulipambana mtoto wako wa kwanza kumlea mwenyewe kwa nguvu zako? Okay.
Hapana, mimi baby daddy wangu anafanya kila kitu.
Alikuwa yuko responsible?
Yaani baby daddy wangu kwa kweli apewe maua yake.
Okay.
Apewe maua yake. Baby daddy wangu anasimamia kila kitu, hajawahi kuniacha hata siku moja. Yaani yuko na ndio hii unaambiwa kwamba pia uangalie mtu wa kuzaa naye, si kila mwanaume unazaa naye.
Okay.
Unaweza ukazaa na kichaa. Mimi nimezaa na mtu ambaye anajielewa, ana akili zake timamu, na nashukuru Mungu ananisaidia kulea watoto wangu. Tunalea watoto Hatuko wote, lakini tunahakikisha kwamba watoto wetu tunawalea katika mazingira mazuri. Yeah.
Nilikuuliza kuhusiana na mazingira ambayo umekulia. Umezaliwa wapi wewe na makuzi yako ni maeneo gani? Umekulia Dar, umekulia mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Mwanza.
Okay. Wa Msukuma.
No, mimi ni Muhaya.
Ah, okay. Muhaya.
Sipendi kuitaja kabila langu kwa sababu silipendi kabila langu.
Kwa nini ulipendi?
Basi yani unajua kuna ile mtu akisema kwamba huyu ni Muhaya, yani kwamba ni mtu fulani nijisikia sana, nijikuta sana.
Hapana, Wahaya ni watu ambao wanaheshimika sana kwa sababu kwanza wanasifika kuwa wamesoma sana na ndio maana wanajisifia kwa sababu sifa wanazo.
Mimi kwa kweli sijawahi kulipenda kabila langu na nalikataa. Mimi ni Muhaya lakini sio Muhaya, yani nalikataa.
Okay.
Silipendi, yani sipendi kwa sababu kuna mtu mwingine yule mdada kwa sababu ni Muhaya. No. Unajua unaweza kupata mwanaume ukaona unajua mimi napenda kula hiki. Kwa sababu ni Muhaya.
Kwa sababu Muhaya.
Kwa nalikataa. Kwa hiyo mimi ni Muhaya, nimezaliwa Mwanza na mimi sikuzaliwa hospitali. Watu ambao unataka kuwapa taarifa, mimi mamangu aliniambia alinizaliaga nyumbani.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo nimezaliwa Mwanza lakini sio hospitali, ni nyumbani, na nimekulia Mwanza kama nilikuwa kama na miaka 8 hivi au 9 ndo nikaja mpaka sasa hivi nikiwa na miaka 27.
Da. Okay. Kwa hiyo da kitambo, sio leo, sio leo leo. Safi. Kwenye hii series ya Jua Kali unacheza kwenye maisha fulani ya uswahilini, maisha ya ukewenza na nini. Nataka kuelewa ulishawahi kuishi maisha namna hii, kwa sababu umeniambia pia familia yako ilikuwa ni familia ya kawaida, sio kwamba inajiweza sana. Like maisha ya uswahilini ni maisha ambayo uliyazoea kwenye uhalisia sasa wa maisha yako.
Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye hajui maisha uswahilini.
Kuna familia zile, unajua zipo familia ambazo zina maisha ya kawaida, hazina uwezo sana, lakini unakuta zimelelewa kidini sana, kuna ile freedom na nini.
Maisha kawaida.
Yeah.
Mimi sasa kama Asfa nimelelewa maisha uswahilini, nimekulia uswahilini. Sijai kuishi Masaki, sijai kuishi sijui sehemu yoyote kishua.
Okay.
Mimi naishi sehemu za kawaida ambazo watu wengi wanaishi. Kwa hiyo nimekulia uswahilini. Mambo ya uswahilini yanapotokea unakuwa unaona yanakuaje na nini hivyo. Japo ukweli ni kwamba inakuwa ni ngumu sana sometimes ukiwa set unatakiwa ufanye kitu fulani.
Yeah.
Saa nyingine unaambiwa unatakiwa kuimba taarabu. Mimi sijui kuimba kwa sababu sio nyimbo zangu.
Okay.
Siwezi kuimba taarabu. Kwa unajikuta sasa naanzaje kuimba? Sasa hivi utakuwa mchambe mtu. Mimi sio mambo yangu ya kuchamba. Mimi ni mtu ambaye naongeaga tu taratibu. Lakini ni kazi. Unaambiwa msanii unatakiwa kufanya chochote kile kwa sababu tayari umeshaitwa ni msanii.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu na naona naweza, watu wamenipokea vizuri. Japo sio rahisi nikiwa set, namsumbua sana director.
Okay.
Yeah.
Unamsumbuaje? Kwa maana kwamba text zinakuwa ni nyingi sana.
Text zinakuwa ni nyingi kwa sababu yani hujachamba vizuri, unatakiwa mchambe. Unatakiwa uchambe. Sasa hivi hapo najiona nimechamba kweli, kwa director ananiambia hawachambagi hivi. Chamba tena. Sasa Mungu wangu. Lakini hivyo nashukuru Tanzania wamenipokea vizuri na nawashukuru sana kwa sababu wameona kitu ninachokifanya na watu wengine wananipenda na watu wananiambia kwamba unaweza sana.
Yeah.
Kwa sababu oh, kumbe naweza. Kumbe ndio inatakiwa kuwa hivi. Hivyo kwa sasa hivi sasa najikuta sasa naanza kutafuta watu ambao najua ni wale wadada wa Uswahilini. Wanifundishe vitu kwamba hivi kwa ukishaiba mwanaume wa mtu inakuwaje?
Okay.
Maana mimi nimeiba mume wa mtu kwenye Jua Kali mpaka nimeolewa.
Yeah.
Sio kuna mtu anaiba mume wa mtu afu anaolewa. Yeah. Kwa hiyo nimeiba mume wa mtu na mpaka nimeolewa. Kwa hiyo sasa nawaulizaga watu, kwa hiyo mtu akishaiba mume wa mtu inakuwaje? Anatakiwaje? Anatakiwa na matashtiti, anatakiwa awe na mbwembwe nyingi, kelele nyingi. Oh. Yeah, na ndio hicho kitu ambacho mnaona mimi nakifanya kwamba sipoi, siboi.
Okay.
Yeah.
Unafanya vizuri sana.
Yeah.
Kwenye Instagram yako pale kwenye DP naona umeweka Lamata, na kwenye maongezi yako hapa toka mwanzo nasikia unamtaja sana Lamata kwamba umekuwa naye katika hatua nyingi sana za ukuaji wa career yako. Lamata ana nafasi gani kwenye maisha yako ya uigizaji?
Nafikiri akitoka mama yangu, wanafuata watoto wangu, alafu anafuata yeye, alafu anafuata baby daddy wangu.
Okay.
Nafikiri utakuwa umenielewa.
Oh, ni watu muhimu sana.
Yani kuna watu muhimu hapo, lakini kuna hawa
Ambao walao wapo kwenye I mean, unajua wapo muhimu lakini kuna wale ambao wanapewa priorities zaidi.
yes, yani kuna hao kwamba akitoka mama yangu anafuata watoto wangu, anafuata yeye Lamata, afu anafuata baby daddy wangu, kwa sababu yeye ndo amenifanya nijue dunia ilivyo.
Okay.
Siwezi kusema kwa sababu amenizalisha ameniacha kwa nisimpe umuhimu wake, nampa umuhimu wake kwamba katika watu muhimu kwenye maisha yangu na yeye pia ni mmoja wapo. Na nimesema ukitoka mama yangu watoto wangu ni Lamata. Nisingekuwa na watoto ina maana ingekuwa akitoka mama ni Lamata, then ni hao wawili tu wangekuwepo.
Okay. Nasikia unamtaja mama, baba yuko wapi?
Sijui.
Hujawahi kumfahamu maisha yako yote? Ama.
Unaweza kukutana na mtu ukajikuta kwamba ushadate na babako, maana mtu hujui hata sura yake.
Okay.
Kwa hiyo sijui, na sipendagi sana kuliongelea hili swala, sijui. Yeah.
Kwa kifupi sana ni kwamba ulizaliwa ila hukuwahi kumjua baba.
Niliwahi kumuona lakini nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Sana sana sana. Kwa hiyo sipendagi sana kuongelea habari zake, ila huko aliko Mungu ampe afya tele.
Okay. Lamata mlikutana naye wapi kwa mara ya kwanza mpaka akafika stage ya kwanza kukusaidia pia kwenye kila unachokifanya?
Lamata nilikutana naye kwa kupitia Yusufu Mlela.
Okay.
Yusufu Mlela alikuwa na kazi yake, nikatakiwa kuifanya. Director alikuwa ni Lamata. Kwa hiyo nilimfahamu Lamata kupitia Mlela, Yusufu Mlela.
Ilikuwa mwaka gani hiyo kama unakumbuka?
Muda mrefu, muda mrefu sana. Sikumbuki, ila ni muda mrefu sana.
So toka kipindi hicho ameendelea kukuamini pia kukutumia kwenye kazi zake nyingine.
Mpaka leo hajawahi kuniacha. Ni mtu ambaye ukiachana na mambo ya sanaa, hata kwenye familia ana nafasi kubwa sana kwenye familia yangu.
Okay.
Yeah.
Unaigiza kama mke mwenza na mke mwenyewe ni kama unavyosema umeiba mume wa mtu, si ndio?
Sophie mke wa Idi.
Sophie, nataka nikuulize unachokifanya kwenye Jua Kali ikitokea kwenye maisha yako ya halisi, kwa maana kwamba mwanaume anataka kukuoa lakini ana mwanamke, unaweza ukaishi kwenye maisha haya?
Yeah. Pambe tu kama ana hela naolewa naye, kwani maokoto muhimu kama na maokoto, sema Idi ana maokoto. Lakini kwa maisha ya kawaida jamani, baba umenipenda, umeniona, zingatia maokoto.
Kwa maokoto ni ana kipaumbele sana kwenye vitu vyako ambavyo unavipima kwenye mahusiano.
Mimi maokoto ndo kila kitu, kwa sababu siamini katika kupenda sana.
Kwa nini?
Basi tu siamini kama kuna mapenzi ya dhati, siamini kama kuna mtu ambaye anaweza kutokea yani akanipenda, siamini hivyo. Yani moyo wangu ushakufa ganzi, siamini hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi nazingatia maokoto.
Kipi kimefanya uamini hivyo? Ni mahusiano uliyoyapitia ama ni nini?
Nafikiri mapenzi yangu nimeyapeleka sana kwa watoto wangu.
Okay.
Kwa hiyo ukija mwanaume unaniambia unanipenda bla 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 nyingi, una maokoto, sikuelewi. Huo ndio ukweli. Kwa sababu sasa hivi umri ambao niko nao natakiwa niangalie sana watoto wangu. Watu tumekuwa tunakufa tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo sitaki kuumiza moyo wangu kwa sababu ya mtoto wa mtu ambaye nimekutana naye tukiwa tuna umri sawa. Bora nipambane, nguvu zangu niziweke kwa watoto wangu.
Okay. Una ndoto kuja kuolewa siku moja?
Kuolewa. Kuolewa na nani?
No, mwanaume kama unavyosema na maokoto nini anataka kukuoa?
Sasa tukija sasa hapo, kama unataka kunioa mimi, hakikisha unanipenda mimi na watoto wangu.
Yeah. Okay.
Kama huwezi kupenda mtoto wangu, watoto wangu, mimi siwezi kukupenda. Nitakula hela zako, nitaondoka zangu. Tena mimi ni mwepesi sana wa kumwacha mtu. Mimi naweza nikadate na wewe leo, kesho nikwambia sikutaki tena, kwa sababu mimi nina hasira.
Okay.
Yaani kwamba sikutaki. Sitaki kujua kama unanipenda au unipendi, sikutaki. Yaani siku mbili na kuacha.
Ushakuwa na aina ya mahusiano hivyo kwamba ulimwacha mtu tu ghafla?
Yaani mimi unaweza kudate na mimi asubuhi, mchana, usiku nakwambia sikutaki.
Kwa nini uko hivyo? Ni hasira tu zinazopelekea kufanya maamuzi kama hayo.
Nina ile wanasema ukinai.
Bipolar. Okay.
Namkinai mtu haraka sana, hasa nikimuona kama simuelewi, namkinai. Sipendi mwanaume anayeongea sana.
Vitu gani? Okay.
Kwa ukiwa unaongea sana unanikera. Mwanaume ongei sana.
Okay.
Yeah.
Maisha yako nje na kazi unafanya nini?
Nafanya tu biashara hapa na pale.
Basi.
Biashara gani?
Hizo ni Yeah.
Private. Hutaki kushare.
Wachawi ni wengi sasa hivi. Unaweza ukajikuta kesho unapigwa kitu biashara yenyewe inakufa.
Yeah.
Yeah.
Hata wewe unaamini kwenye mambo hayo kwamba kuna watu wana macho mabaya?
Unaamini, kwani usiamini? Kwa kama Dulla Makabila.
Okay. Mamako ana enjoy matunda unachokifanya kwa kiasi gani?
Anaenjoy na anafurahia pia kwa sababu kwa maisha amenilea kwa maisha magumu sana, kwa sababu amenilea yeye peke yake na mamangu kuwa tajiri ni maskini. Kwa hiyo kwa hapa nilipo na anavyoniona mimi hakutegemea, na ananiambia kabisa sikutegemea kwanza hata kama nitakuja kuzaa msanii au nitakuja kuzaa mtu ambaye atakuwa anaigiza au atakuwa anafahamika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sikutegemea ipo siku utakuja ukaniletea pesa. Sikutegemea hivi. Yani hakutegemea vitu vingi sana, na anachoshukuru zaidi katika maisha yake ni kwamba anasema hata leo ikitokea amedondoka, lakini nimezaa na mwanaume ambaye anajali watoto. Kwa hiyo anaamini kwamba hata ye huyo mtu kama anaweza kujali watoto, na maana atanijali hata mimi.
Okay.
Yeah.
Kwani mpo ngapi?
Wawili.
Mwenzako ni mkubwa mdogo?
Ni mdogo wangu.
Wa kike wa kiume?
Yeah.
Wa kike kiume?
Kike.
Ah, wa kike. Yeye yuko Mwanza?
Yuko hapa bado.
Au unaishi naye? Okay.
Amepanga.
Ah, okay. Nice. Kuna ile unajua katika familia zetu za kawaida hizi za maisha ya kawaida tunazotoka, unaanza mwenyewe, inafika muda unaanza kujitegemea, sio? Inafika point maisha yako yanaanza kwenda na nini, unakuwa na wish labda kupata vitu fulani kwenye maisha. Vitu gani ambavyo unatamani kuwa navyo na bado hujavipata?
Na tamani kuwa na nyumba. Natamani sana kuwa na nyumba, japo bibi dodo wangu tumejenga nyumba, lakini natamani kujenga nyumba ya kwangu, ya pesa yangu, ya jasho yangu, kwamba hii ni nyumba yangu, nimejenga kupitia pesa yangu ambayo ni ya kwangu.
Okay. Ya kwako mwenyewe.
Ya hiyo natamani sana kuwa na nyumba yangu.
Okay, umezungumzia pesa hapo, naelewa pia kuna yale matamanio kwamba sijawahi kushika labda kiasi fulani, siku nikishika itakuwa hivi na nini. Na katika maisha yako baada ya kuanza kujipata sasa, hela gani kubwa ulishawahi kuishika na ilikuwaje?
Zamani sana.
Yeah.
Zamani hata ilipaga milioni 1.
Okay. Mwaka gani hiyo kama unakumbuka?
Sikumbuki.
Okay.
Ilipaga milioni 1. Nilikuwa bado.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kazi umefanya?
Kwa ajili ya kazi. Nililia, nilipiga magoti.
Oh.
Nikasema, mimi nashika milioni 1 ya kwangu mwenyewe, sijaongwa, sijapewa sijui na nani, ni ya kwangu, naenda kufanya kazi. Nililia. Akaniambia utapata nyingine zaidi ya hii. Na kweli ya hela yangu ya kwanza kuishika ilikuwa ni milioni 1, na nilipewa na Lamata na nililia. Kwa sababu sikuwahi kushika milioni 1.
Okay.
Unapata tu pesa lakini sio ile kwamba kitita kwamba hiki hapa. Yeah.
Okay. Na ndio hivyo maisha yanaendelea sasa hivi, mambo kama kawaida.
Yeah.
Sawa, mimi nimefurahi sana, nilikuwa nataka kujua kidogo SOPHY, lakini pia kusikia baadhi ya vitu kukuhusu. Chochote kile ambacho utapenda kushare na wanaokufuatilia kupitia Jua Kali.
Mimi nataka niwaambie tu mashabiki zangu nawapenda sana, yani nawapenda mahi zangu, nawapenda mno, kwa sababu nyie ndo mnanifanya nionekane, nyie mnanifanya Lamata endelee kuandika story nyingi ambayo inanihusu mimi, kwa sababu mnaona nawafurahisha na ninachokifanya kinawafikia, hasa sisi wake wadogo ambao tumeolewa. Kwa hiyo msiache kunifuatilia, msiache kunifollow kwenye page yangu ya Instagram SOPHY Jua Kali. Nawapenda sana, msiache kutusupport. Mungu awabariki sana. Yeah.
Yeah, bwana, nashukuru sana SOPHY na wish you all the best kwenye kile unachokifanya, au sio?
Oh, thank you.
That's right, mimi naitwa Chris Favors. Kwa nazungumza na SOPHY kutoka Jua Kali. See you guys next time.